Asante sana Isaac Fwamba ukiwa katika kaunti ya Trans Nzoia. Kwingineko ni kwamba serikali ya Kenya Kwanza kupitia Wizara ya Ardhi inapania kuzindua zaidi ya nyumba 4,000 mwezi ujao, zikiwa ni kati ya nyumba 140,000 za ada nafuu ambazo imefanikisha tangu kuanzishwa kwa mradi huo. Waziri wa Ardhi Alice Wahome amesema licha ya serikali kukusanya shilingi bilioni 65 kwa mwaka kutoka kwa Wakenya, serikali inapania kujenga zaidi ya nyumba 400,000 kufikia mwaka kesho. Hapa taarifa kamili.
Utawala wa Rais William Ruto umetanguliza mpango wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu, ukilenga angalau nyumba 200,000 kila mwaka. Hata hivyo, serikali ya Kenya Kwanza kufikia sasa imejenga nyumba 140,000 za bei nafuu tangu mpango huo uanzishwe. Akizungumza hapa jijini Nairobi mapema hii leo, Waziri wa Ardhi Alice Wahome amesema maagizo ya mahakama yaliyotolewa kabla ya kuanzishwa kwa mojawapo ya programu kuu za Rais William Ruto yaliathiri idadi inayolengwa ya jumla ya nyumba 200,000 kila mwaka.
I think previously the program was not streamlined. The construction, the procurement systems, because we must follow the law. And therefore, even to raise enough money, the beginning year, that is 22-23.
Mradi huo hatimaye uliidhinishwa na Mahakama Kuu mwaka jana, ambayo iliiwezesha serikali kuchukua jumla ya asilimia 1.5 ya mishahara ya Wakenya, kiwango sawa na kile waajiri wao wanatozwa. Ingawa serikali inapokea shilingi bilioni 65 kila mwaka kutoka kwa Wakenya, mipango iko mbioni kujenga zaidi ya nyumba 800,000 katika kipindi cha miaka 5, licha ya matatizo yaliyoshuhudiwa kabla ya kuanza kwa mradi huo.
The annual collection for is between 63, let me say on average, is that Shira?
Yes, 64 and 7.
Between 63 and 65 billion Kenya shillings per annum from the 1.5 that we are collecting from the employee and 1.5 that we are collecting from the employer. So that is 3%.
But we'll be able to process sectional titles. So once you're done with your payments, then you get a title for your unit. And all the facilities that will be completed and people are able to move into, they'll be set up management companies.
Wakenya sasa wanapaniwa kukabidhiwa takriban nyumba 5,000 za bei nafuu kufikia mwezi Machi mwaka huu, huku mipango ya kupangisha ili kulipa ikiruhusu Wakenya kulipa kati ya shilingi 3,000 na shilingi 7,000 kwa muda usiozidi miaka 25. Mike Kagwango, TV47, Nairobi.